Tarehe 27 kwenye uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi tutakwenda kushuhudia moja ya mchezo dume, moja ya mchezo mzuri kwelikweli katika michuano ile Azam Sports Federation Cup, kwa maana ile michuano wengi wakifahamu kama kombe la FA. Azam FC atamkaribisha Dodoma Jiji kutokea kule jiji la Dodoma, wale madhabibu. Niko hapa bana baada ya muda mrefu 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 sana kupita, niko hapa na Zakaria Thabiti. Yani mpaka yani kuna namna fulani hivi najisikia, lakini kwanza acha nimwambie mtazamaji habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mizigo yako inakuwa imefika. Lakini pia nazo habari za K4A Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa nchini Tanzania. Bana, za kitambo.
Nini?
Nimefanya nikae upande wako ili mlingo apate picha nzuri.
Hadi nimesahau kuongea. Hii inafanyaje? Naongelea umuhimu au?
Hii mimi naishika mimi afu wewe unazungumza na kuwekea hivi.
Naongelea umuhimu. Oh, okay. Unazo hizo.
Muda mrefu.
Sana sana sana. Ya, kimsingi ni kwamba tumerudi baada ya kila kitu kina yatapita, nasema si ndio?
Yeah.
Trend ya sasa hivi yatapita. Yamepita, tumerudi ya.
Kwa muda mrefu sana, nini ambacho Zaka umekimisi hasa kuzungumza na waandishi lakini pia hata kukifikisha kwa umma? Tunafahamu kule Instagram kuna moto na waka, lakini kingine ambacho umekimisi sana kuzungumza?
Hivi. Hii mbele ya maiki hatari. Kwa hiyo nimemisi hii, lakini ya nimemisi kuwa karibu na kazi yangu. Unajua mimi ni mtu wa habari, sio? Nimeishi maisha yangu zaidi ya nusu ya maisha yangu ya kawaida tu ya umri wangu nimeishi kwenye habari. Kwa hiyo ninapokuwa nakaa nayo mbali katika kufanya vile ambavyo nataka nifanye, kidogo inakuwa pigo kwangu. Kwa hiyo ilikuwa imenipa hasa kusema kupata ile test ya kifungo. Kweli kifungo kwa kimeniingia kweli kweli kwenye hiyo ya.
Kuna wale ambao wanakuwa wanasema hapa katikati, tumeshuhudia watu wakisema kwamba yule baba anaenda kupotea, wengine wanasema kumbe amefunguliwa, sisi hatujui, kwani yupo mtu wa habari bado? Nadhani haya maneno kama amekufikia.
Utani. Mpira ni mchezo wenye utani. Yaani sio kwamba watu wanasema hivyo kwa roho mbaya, hapana, ni kutaniana tu. Yaani kama vile mtu ambavyo timu yako ikifungwa, mmefungwa leo, hamjui, sio, yani ni utani, ndo raha hiyo inavyokuwa, na unachukulia kama unacheka tu alafu maisha yanaendelea. Yeah.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa FA. Mnawakaribisha hapa kwenye uwanja wenu wa nyumbani, uwanja wa kujidai wa Azam FC Dodoma Jiji Dodoma, ambayo kwenye mchezo umepita tumeshuhudia pale Jamhuri wakicheza na Simba wakipoteza kwa goli 1-0. Unawaambia nini wana Azam FC?
Ya, kwanza ningewaomba kufika uwanjani kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi Azam Complex ni burudani, unakuja unaangalia mpira. Kwa hiyo waje, kwa sababu hakuna ambacho utatakiwa uache getini zaidi ya wewe tu kuvaa jezi yako ya Azam FC. Of course hiyo itakuonesha ukaribu wako na klabu. Ile pesa ambayo ungeitumia kwenye kiingilio, changa safari hii, changa safari nyingine, kama ulichanga mechi iliyopita, nunua jezi njoo. Basi ukishapata jezi yako unakuwa unakuja tu hivyo hivyo, lakini hatumzuii mtu ambaye hata akija kifua wazi hatumzuii. Kwa hiyo watu waje tu, waje washuhudie mbungi, aje tu, hatuzuii sisi, si hatuzuii, sio kazi yetu kumwambia bwana mbona hujavaa shati wewe.
Hata kifua wazi na aje.
Hapana, labda hana na anapenda burudani. Kwa hiyo aje kushangilia mpira na sisi tutaweka performance nzuri. Unaona mazoezi yameenda vizuri sana. Hatukupata ushindi mchezo uliopita dhidi ya Singida United, Singida Big Stars. Ni bahati mbaya sana, na hiyo imemuma kila mmoja, hata wachezaji wenyewe ambao walikuwa uwanjani imewauma. Unajua kufungwa hakuna anayependa, hata mashabiki wanaumia sana, lakini wa kwanza kuumia ni wachezaji wenyewe. Yaani ukifungwa unaonekana bogus, unaonekana wewe huna unalojua, na hiyo kitu inaanza na wao. Kwa hiyo inawauma sana reaction yao, na tutafurahi baada ya mchezo.
Sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea, vilikuwa vinaendelea kipindi ambacho wewe haukuwa nafasi ya kuzungumza kuhusiana na nafasi ya goalkeeper wa Azam FC. Mimi nataka kusikiza, ulikuwa ukiandika Instagram, lakini kuna wale ambao pengine hawakuwahi kupita kwenye ukurasa wako wa Instagram. Nataka umfikishie ujumbe kupitia Mpenja TV namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia nafasi ya goalkeeper Ali Ahamada na namna ambavyo amekuwa akidaka na magoli ambayo amekuwa akifungwa.
Labda kwa sababu nilikuwa nimefungiwa, nilikuwa sisikii hiyo. Walikuwa wanazungumza nini yani hasa kuhusu
Ulikuwa usikii yale ambayo alikuwa anazungumza?
ya kiukweli sikusikia chochote ambacho walikuwa wanazungumza. Wanasemaje? Wanataka kujua historia yake au wanataka nini?
Yaani mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa ni kuhusiana na aina ya magoli ambayo Alikuwa anayaruhusu hata katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars pale Singida, yapo pia maneno kwa aina magoli ambayo alikuwa akifungwa. Umerudi sasa hivi, unazungumziaje?
Kuzungumzia magoli ambayo hakifungwa. Unajua ni rahisi sana goli likifungwa kudili na mtu unayemwona wa mwisho ambaye ni kipa. Na kama ambavyo goli ukifunga anazungumzwa aliyefunga tu, lakini ni kazi iliyoanza nyuma sana. Goli linapofungwa liwe linafungwa kwenye goli lenu nyinyi au nyinyi ndio mmefunga kwenye goli la mpinzani. Kazi ile ya mwisho ni ya kumalizia tu, lakini imetokea nyuma sana. Hata kwa mnapofungwa goli sio tu namlaumu kipa. Mpira haukuanzia pale kwa kipa, umetoka mbali huko, umepita watu wengi, kipa anakuwa wa mwisho. Kwa hiyo kiufundi huwa tunaangalia nani, yani timu iliumba sehemu gani, sio mchezaji mmoja, timu nzima iliumba kiasi gani. Kwa nini mpira ulifika kwa kipa? Kwa nini haukuzuiwa kote kulikotoka? Unafahamu? Kwa hiyo lawama zinabidi zibebwe, ziwe shared na wote. Kama ambavyo timu ikishinda, pongezi zinakwenda kwa wote. Kwa hiyo huwa inakuwa hivyo. Mimi siamini katika kushusha lawama kwa mtu mmoja mmoja. Hiyo haina maana sana kwenye mpira na sidhani kama kitaalamu huwa iko hivyo. Kwa hiyo kama waliokuwa wakisema ni watu ambao sio wataalamu, unawaelewa, kwa sababu wao wanajaji wanachukua na cha mwisho. Unajua tunapokuja kuangalia mpira, sio kila mtu anaona kila kinachoendelea uwanjani. Mtu mwingine anasubiri magoli tu. Yaani ukimuuliza bwana mpira ulikuwaje? Ah bwana magoli tumefunga bwana. Yaani kueleza kinachotokea uwanjani kiufundi hasa wanaweza wachache sana. Wengi ambao ndio wanapiga kelele sana hawawezi kuchambua kiufundi sana mambo ya uwanjani. Wao wanaangalia zile big moments, nani alipigwa kanzu, nani alipigwa tobo, nani alifunga goli, basi iko hivyo tu. Kwa hiyo hao sio, hakuna haja sana ya kuhangaika nao sana, wacha wafurahie wakati wao, kwa sababu wao ni wanataka kwenda uwanjani kufurahia. Kwa hiyo wacha wafurahie kile ambacho wanakiona, kama na kusema na kuna wafanya wapunguze mihemko yao, hasira zao, labda inawatengenezea furaha, wache waendelee, lakini kiufundi haiwezi kuwa hivyo.
Zaka, pia kitu ambacho natamani kufahamu ni kwa mara ya kwanza mnakwenda kukutana na Dodoma Jiji katika michuano hii ya FA. Hamjawahi kukutana nao tangu michuano hii ianze kuchezeka. Kipi cha tofauti ambacho pengine tutakwenda kushuhudia kwenye huo mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwa sababu hatujawahi kutana nao katika hatua hii, siwezi kukiona sana hicho. Lakini ninachotarajia ni kwamba Dodoma ni timu nzuri sana. Tumewafunga mara zote ambazo wamekuja hapa, mara zote. Kwa hiyo ukizungumza hivyo tu unaweza ukadhani kwamba ni rahisi, lakini hizo mechi hazijawahi kuwa rahisi. Ni mechi ambazo zilikuwa ngumu mno. Ni mechi ambazo zilikuwa ngumu ambazo huwezi kuamini kwamba kwenye makaratasi Azam na Dodoma tofauti yao ndio hiyo unaona uwanjani, kwa sababu walikuwa wanatoa kila walichonacho kupambana na sisi, na uwanja of course unaruhusu. Unajua wakati mwingine hapa timu zinakuja zinafurahia kucheza, mipango yao inawezekana. Kunaenda sehemu nyingine mipango haiwezekani. Hapa unajua boli inatembea, sehemu zingine boli halitembei, boli linapaa tu, inabidi lipae tu, yani unatoka kwa kipa buu juu, unajua boli halitembei. Sasa hapa boli linatembea, ndio maana huwa inakuwa ngumu. Tunatarajia hilo. Dodoma wana timu nzuri, wana kocha mzuri, of course unajua na basi zuri, lakini japo alifika kama la kwetu, lakini ndio atakuja nalo.
Yaani hadi basi pia unalilinganisha.
Ya, ndio hivyo vitu ambavyo vinafanya mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tunatarajia kuona upinzani mkali sana, lakini sisi kama klabu na malengo yetu, matarajio yetu tushinde mchezo. Kingine kinachotokea uwanjani tutazungumza baada ya mchezo, lakini kwa sasa timu umeona mazoezi iliyofanya inajiandaa kushinda hii.
Sawa, natamani pia kusikia, tumepata taarifa mtakuja kucheza mchezo wa kirafiki baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FM, mtakuja kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Nini kitakwenda kuongeza ndani ya kikosi kucheza dhidi ya Al Hilal?
Ya Al Hilal wako hapa kujiandaa na mechi yao ya hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwanza tu robo kwa hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika ni kitu kikubwa sana. So maanake wapo kwenye kiwango hicho. Lakini wanajiandaa kucheza na Mamelodi. Timu tunajua Mamelodi ni timu nzuri sana. Kwa hiyo maanake na wao wame raise standard yao kwenda au wako kwenye maandalizi ya kutaka kufikia kiwango cha Mamelodi. Ukicheza na timu kama hiyo, maana yake na wewe utapata kitu kwenye hilo. Umeona eh? Sio kitu ambacho utakipata ni ushindi utakuwa ushinda kwenye hiyo mechi. Sio kitu kikubwa, ushindi kwenye mechi kama hii sio kitu kikubwa. Lakini itakusaidia kuonesha sehemu gani wewe uko dhaifu, sehemu gani uko bora. Kama tutafanikiwa kutengeneza shambulizi letu la kutoka nyuma na tukafunga mbele ya Al Hilal ambayo inakwenda kucheza na Mamelodi, tunasema yes, build up yetu ni nzuri sana. Kama tutafanikiwa kuwazuia wasifunge goli, tunasema yes, defense yetu iko nzuri sana.
Kama tutaruhusu mabao mengi, tutajua sasa defense yetu ina shida, lazima tufanyie kitu hiki. Au kama hatutofunga, nasema mashambulizi yetu tunayotengeneza hayapo kwenye kiwango kizuri, maana yake tuna shida. Kwa hiyo itatusaidia hiyo mechi kuonesha hivyo vitu. Kwa hiyo hiyo mechi ni nzuri na imekuja katika wakati sahihi.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.